Msikilizaji, karibu sana katika wakati mzuri kabisa wa Relato, na siku hii ya leo tunaendelea na simulizi yetu ya rafiki yetu Binti Sayuni katika yote ambayo imemkumba. Na siku ya Alhamisi tuliachana hapa tukiwa tumeishia sehemu ambapo mama yake na baba yake Sayuni, ambapo kwa Sayuni ni kama bibi sasa, aliweza kutumwa kuja nyumbani kwa kina Sayuni ili kuweza kuzungumza kifamilia na Sayuni aweze kuwa anaruhusiwa kwenda kule kwa babake. Lakini kilichotokea, mamake Sayuni alimtimua huyo bibi ambaye ni mama wa baba Sayuni sasa, na kisha alimgeukia Sayuni na kumwambia, ole wako nije nikuone unakanyaga miguu huko, nitakuvunja. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia na tunasonga mbele. Msikilizaji, kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni Rita Story. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele msikilizaji. Siku zilienda bwana, hivyo hivyo tu, changamoto zikiwa za hapa na pale bila kukauka nini. Nikaa nimeingia darasa la 7. Huko ndiko kukawa kuna shida, maana darasa la 7 michango ni mingi sana. Kama ilivyokuwa kawaida, nikimuomba mama pesa ninaambiwa niende kwa baba. Nikawa naenda kumuomba baba. Sasa sijui mwaka ule ulikuwa ni mgumu kwake au ilikuwa ni nini, maana hata yeye mwenyewe alianza kunizungusha. Nakumbuka mchango wa kwanza ilikuwa ni shilingi 3000 ya passport size. Ile hela niliomba nikawa naambiwa kwamba njoo Jumapili, nasema sawa. Nikienda naambiwa tena njoo Alhamisi, mimi sawa. Ikifika narushwa tena Jumapili. Nilizungushwa hadi siku za kutoa zikaisha. Mwalimu akasema hakuna kuendelea na shule kama hujapiga hizo picha. Nililia sana siku ile. Yaani nisitishwe shule kisa shilingi 3000 kweli? Nilitoka darasani nikiwa nalia na kwenda shule. Ilikuwa shule tu jirani tu ambapo baba siku ya jana yake aliniambia kuwa kuna mwalimu ambaye anamdai, kwa hiyo nikamuombe anipe hiyo hela. Basi nilifika nikamuulizia yule mwalimu, lakini jibu nililopewa ni kwamba leo hajaja shuleni. So sikuchoka, nilitembea kutoka shule hadi kwa baba, japo kulikuwa kuna umbali na jua lilikuwa ni kali sana. Alafu kiangalia sijavaa viatu, nikawa napita kwenye majani kukwepa tu kuungua. Nikifika sehemu hakuna majani, basi napita hivyo hivyo. Baada ya mwendo kadhaa, nilifika kazini kwake nikakuta hayupo. Nikaenda nyumbani kwake nikaambiwa kaenda mjini kuchukua vitu. Baada ya kuambiwa hivyo, sikukaa, nikafunga safari kwenda kwa mama. Wakati sasa mama alikuwa anauza chakula, yani mama ntilie. Nilifika nikamsalimia pale, nikamwambia kuwa sijatoa mchango na mwalimu kasema mimi siwezi kuendelea na shule. Mama akanijibu hivi, kwani babako yuko wapi? Wewe unajifanyaga una baba? Haya, akuhudumie sasa, mjinga mkubwa wewe. Hebu ondoka haraka sana muone sura. Niligeuka bila kuongea kitu ese. Sasa baada ya kuona kila mtu anasema yake, nirudi nyumbani huku nikilia. Bahati nzuri nikamkuta bibi. Akaniuliza shida nini? Mbona umerudi nyumbani? Tena unarudi unalia? Nimwambia kila kitu. Cha kushangaza bibi alicheka sana. Nikabaki na shangamana, hakukuwa na kitu cha kumchekesha namna ile. Baada ya kuona simuelewi, niliingia ndani na kukaa kitandani. Moyoni nilimfikiria sana mama, maana najua pesa alikuwa nayo. Ila kweli anashindwa kunipatia kwa sababu ya mimi kwenda kwa baba. Kwani mimi kumuona babangu ni kosa? Nilijiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu. Moyo uliniuma kuona siku zinaenda, mahusiano yangu na mama yakiwa hayaeleweki, maana hakuwa na muda na mimi kabisa. Yaani ni ile ananiita tu nikamchukue mtoto, au ile asubuhi kabla ya kwenda shule ilikuwa ni lazima nikamchotee maji atakayotumia katika kazi zake za chakula. So mimi sikuwa nakataa, maana alisema ili ninywe chai ule muda wa mapumziko basi lazima nikamchotee maji. Sasa kijijini kwetu ile asubuhi kunakuwa kuna baridi kali sana. Sikuwa na sweta wala jaketi, zaidi tu ya kuvaa nguo zangu za shule basi. Pamoja na baridi, mchanga kuniumiza miguu, maana sikuwa nikivaa viatu. Ila nilifanya kwa moyo mmoja, nikimaliza nawasha moto ndo naenda shule. Nilifanya kazi zote hizo si kwa sababu tu ya kutaka kunywa chai, bali nilitaka kuwa karibu na mama. Lakini sasa pamoja na kuamka asubuhi kufanya shughuli zote hizo, na siku nyingine naacha kwenda hata shule kwa sababu ya kubaki tu na mtoto, lakini bado niliona haweki ukaribu na mimi kama ilivyo kwa wadogo zangu wengine. Sasa moyoni nikasema labda nikiwa mkubwa tutakuwa karibu kama wengine. So nikiwa katika dimbwi la mawazo, bibi alikuja na kuniambia kwamba inuka twende shule, maana hawa wazazi wako wanataka kuniletea ujinga. Nilimwangalia nikawaza, huyu alikuwa ananicheka sekunde kadhaa, au sasa mbona kabadilika tena? Tulienda hadi shule, akaomba walimu kuwa hela ataleta kesho, kwa hiyo kama ni picha anaomba nipigwe tu.
Walimu walijibu sawa. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshaenda, nikaambiwa nitapiga kesho asubuhi. Nilifurahi, nikamshukuru sana bibi, kisha nikarudi darasani ambapo nilikaa kidogo tu, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikakuta bibi akiwa anauza maharage. Alivyoniona akasema, umwambie mama yako nimeuza maharage kulipa hela ya picha. Maana mimi siwezi kutoa hela yangu wakati wazazi wako hapo, tena ni vijana wenye nguvu zao. Nilijibu sawa na kupokea hela kisha nikaingia ndani. Siku zilisonga. Huku ilipokuwa ikifika kwenye michango nikawa nazungushwa, na mwisho wa siku sasa bibi akawa anauza chochote cha mama ambacho kilikuwepo. Ilifika muda mama akatoa vitu vyake vyote, maana kila bibi alipokuwa akiuza alikuwa anafoka sana. Bibi akasa sana mjibu kuwa kama humpendi huyu mtoto kamtupe, ila sio kumtesa nyumbani kwangu. Basi bwana, nakumbuka mchango wa mwisho ulikuwa ni mtihani wa moko mkoa. Tulitakiwa kulipa shilingi 5,000. Kama kawaida nilizunguka mpaka siku ya mwisho, baba akaniambia kwamba sina hela, akanipatia shilingi 200. Aise, nilichukia. Nikamwambia baba, yaani mimi nimezunguka mwezi na zaidi, afu leo unanipatia shilingi 200 kweli baba? Yaani kwamba hii ndio mimi nikatoe mchango shilingi 200 baba kweli? Baba alinijibu kuwa hiyo ndio nilionayo kwa sasa. Aise, nilisimama katikati ya watu nikamwambia baba, kuanzia leo mimi Sayuni hutakaa unione tena nikija kwako. Yaani nifute kwenye akili yako, sitokanyaga tena kwako. Baba alicheka na kuniambia, we ni mtoto tu na najua unapenda sana pesa, kwa hiyo utakuja tu. Nilimwangalia nikamwambia ni kweli mimi ni mtoto na napenda pesa, lakini elewa kuwa sitakaa nikanyage tena kwenye maisha yako, na kwa pia kwa jina la Mungu hutaniona tena. Niliongea kwa uchungu sana, machozi yakinitoka, nikafuta na kuchukua kikapu ambacho nilichokuwa nimeagizwa na bibi, nikarudi nyumbani. So nilipofika nyumbani, kauli ya kwanza nilimwambia bibi kwamba kuanzia leo sina baba. Niliongea pasipo kufikiria uzito wa kauli ile. Bibi alibaki kunishangaa na kujiuliza kimetokea nini, maana kwa jinsi nilivyokuwa nikimpenda babangu hakuna mfano. Basi baada ya kukosa hela ya mchango nilikaa kusubiri nifukuzwe tu shule, maana mimi sikuwa na mtu wa kumuomba na nyumbani hakukuwa na kitu chochote cha kuuza ili nipate pesa. Kesho yake asubuhi niliamka kinyonge sana, nikajiandaa. Moyoni najua kabisa leo nitaenda kuiaga shule tena kwa viboko. Baada ya kuvaa pale nilienda kwa mama nikachukua ndoo na kwenda kuteka maji kama kawaida. Nilipomaliza nikaenda shule, na hapo nimeshachelewa namba. Na hata hivyo kuchelewa kwangu namba ni kwa sababu ya kuchota maji, na mwisho wa siku naishia tu kuchapa kwa kutokuwahi namba. Mida ya saa 2 kabla tujaingia darasani, alikuja bibi na kunipatia hela mchango. Akasema kwamba mwambie mama yako arudishe hela ya watu, nimeikopa kwa mama Vai. Nilimshukuru sana na kuingia darasani nikiwa na furaha. Mwalimu alikuja nikalipa na kusubiri mtihani nini. Siku ya Jumamosi niliamua kwenda na wenzangu kufanya vibarua vya kulima, nikiwa na lengo la kurudisha hela aliyokopa bibi. Nakumbuka nipate 2000, kisha nikaenda kulangua chikichi na nikarudi nyumbani na kufika nikachemsha. I say, hizi chikichi hizi sisi nyumbani kwetu bwana huwa tunazitoa kwenye mkungu wake na kuchemsha kisha unakula. Kwa hiyo baada ya kuiva nilioga na kuweka kwenye ndoo kisha nikaenda sokoni kuuza. Mungu alisaidia bwana. Nikauza yote na faida nikapata. Nirudi nyumbani nikiwa na furaha, nikampatia bibi ile hela ili arudishe alikokopa. Akanipongeza kwa kujituma. Basi kesho yake nikachemsha aliyobakia, maana nilichemsha nusu tu, nusu mkungu tu, japo safari hii sikumalizia. Nikarudi nayo tukala na wenzangu nini. Nilifurahi sana kuona nimelipa deni. Baada ya hapo huo ndio ukawa mtindo wangu. Sasa nikihitaji kitu naenda nafanya vibarua, nalipwa, kisha naenda kulangua pale na kuja kuuza. Kwa kiasi kikubwa nilipata amani, japo kiu yangu ya kutamani kuwa karibu na mama ilikuwa pale pale. Kwa upande wa baba, baada ya kuona sasa mwezi umeisha sijaenda kumuona, alianza kunifuatafuata shuleni akidai anataka tuongee. Mimi kwanza sikukubali, na hata alipompa rafiki yangu hela aniletee nilizikataa. Aliendelea kunifuata mpaka nikamaliza darasa la 7. Bado mimi sikutaka kuongea naye wala kupokea hela zake. Nakumbuka mama alipojua alifurahi sana, na kwa mbali akaanza kunionyesha kunipenda. Hadi kipindi cha mahafali alinifanyia sherehe na kunipa zawadi kede kede. Nilifurahi, nikaona sasa hitaji la moyo wangu nimelipata. Wiki mbili baada ya sherehe za kumaliza shule, mama yangu mkubwa aliyekuwa akiishi mjini aliomba niende nikajifunze cherehani ili nisikae tu nyumbani bila kazi yoyote. Kweli nilienda, ila sikufika kule sikupelekwa kujifunza chochote zaidi tu ya kugeuzwa mtumishi wa nyumbani, huku watoto wake wakininyanyasa na kunitangazia mtaani kuwa eti mimi ni yatima na wazazi wao wameniokota tu nikilandalanda mtaani. I say, yale maneno yaliniumiza sana msikilizaji, sana. Nilivumilia huku sasa nikisema matokeo yakitoka tu nitarudi zangu kijijini kusoma.
Kweli matokeo yalitoka, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nikafaulu. Shida ikarudi pale pale sasa, maana mama akasema hana hela ya kunisomesha. Afu kiangalia kwa baba sikuwa na mahusiano mazuri naye. Bibi hali yake pia haikuwa nzuri, kwa hiyo nikashindwa kuendelea na masomo na kubaki mjini kulea watoto wa mama mkubwa. Maisha pale siwezi kuyafurahia kutokana na ugomvi wa watoto wa pale. Nilifanya kila kitu, wao wakiwa busy tu na TV au kutembea tembea, na hata walipokula vyombo waliviacha. Wakisubiri mimi mfanyakazi nikatoe na kuviosha. Nilivumilia, mwisho nikashindwa na kuomba sasa kurudi nyumbani, ila mama mkubwa aligoma na kusema kwamba mimi ndio mgomvi. Baada ya kuona hawataki mimi kuondoka, niligoma kula chakula ili kuonyesha kwamba ninachokiongea nipo serious. Nakumbuka mama mkubwa alinikalisha chini na kusema kwamba nivumilie, atafute mtu, akimpata nitarudi. Nikasema sawa. Mwezi ukapita na mwingine ukapita kimya. Siku moja mchana baba mkubwa alikuja na kusema nipange nguo zangu tunarudi kijijini. Nilifurahi sana. Nikapanga haraka haraka pale nini, kisha nikapanda kwenye pikipiki yake, safari ikaanza. Kwa kuwa tulitumia usafiri wa pikipiki, tuliwahi kufika kijijini mapema tu. Sasa nafika nyumbani nakuta mama amevimba uso na macho ni mekundu kama mtu aliyekuwa akilia kwa muda mrefu. Nishangaa sana. Akaja na kunikumbatia, nikawa najiuliza kuna mtu kafa au nini. Sasa ile nataka tu kukaa, akaniambia Sayuni mwanangu, kuna msiba. Ai. Nilishtuka sana. Msikilizaji, unahisi huu utakuwa ni msiba wa nani? Mama kashalia vya kutosha. Je, ni msiba wa baba ama ni msiba wa bibi? Tukutane siku ya kesho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutajua zaidi na zaidi. Okay, kumbuka niliyekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa 92.1 Crown FM. Ninakuacha na burudani kutoka kwake DJ Treza, naye atakuunganisha moja kwa moja na Dr. Neri Popa pamoja na Amney. God be with you till we meet again. Bye bye.